Hii ni story ambayo Mheshimiwa Temba ameshare na sisi hapa. Namzungumzia msanii wa kizazi hicho TMK, lakini pia kwa sasa yuko TNC. Sasa ameshare nasi story ambayo inamhusisha yeye na aliyekuwa rais wetu mstaafu hayati Mwinyi. Na kama tunafahamu kwamba taifa liko kwenye maombolezo ya kifo chake. Sasa Temba ametusimulia siku ambayo rais mstaafu hayati Mwinyi alipoenda nyumbani kwao, jinsi ilivyokuwa. Sasa isikilize story hii. Bwigane TV tumepiga story naye then akashare nasi. Sikiliza kile ambacho amekizungumza Temba, alafu then utuambie wewe ungejisikiaje siku hiyo.
Mimi naitwa Mheshimiwa Temba kutoka TNC. Hayati Mzee Mwinyi mimi namkumbuka kwa mengi ambacho bado kiko kwenye akili yangu. Nakumbuka zamani wakati mdogo mimi niko darasa la 4 nadhani au la 5, alishakuja kuzindua tawi la CCM nyumbani kwetu kabisa kwa mzee wangu. Mzee wangu alikuwa ni mwana CCM, alikuja pale, nakumbuka ilikuwa mwaka 90 na kitu kama 91 92, na mimi ndo nilikuwa mdogo na mdogo wangu tulikuwa tunapandisha bendera, tulivalishwa zile skafu zile. Namkumbuka kwa hilo. Kingine nakumbuka nimeanza kuwa na akili timamu ndani ya uongozi wake. Nakumbuka mengi sana. Tulikuwa tunamuita mzee wa ruksa kwa sababu ni rais pekee ambaye aliweza kusema bwana, hii ni nchi yetu wote, kila kitu ruksa. Naona mradi usikiuke tu maadili na taratibu za nchi. Leo hii Mungu amemchukua, namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Njia yetu ni moja, yeye ametangulia nasi tutafuata. Taifa letu limepata giza. Mheshimiwa Rais amesema tuna siku 7 za maombolezo, ni kuzitumia vizuri, kumwenzi hayati Mwinyi, kumuombea huko aendapo apunguziwe adhabu ya kaburi. Njia yetu ni moja na sisi wote kwa hala tutarejea. Asante sana.